Na kwingineko, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ametoa agizo kwa wakazi wanaokaa karibu na mabwawa ya Kindaruma na Kiambere kuhama hadi sehemu za juu. Waziri Kindiki amesema kuwa mabwawa hayo pamoja na mengine yanakaribia kufurika kutokana na mvua kubwa inayoshuhudiwa maeneo tofauti ya taifa. Kindiki ameongeza kuwa wale ambao hawatohama watafurushwa kwa lazima ili kuzuia maafa na hasara nyingine kutokea. Baadhi ya viongozi wa kaunti ya Embu, hata hivyo, wameomba serikali kuruhusu wakazi kutumia shamba la kampuni ya maji ya Tarda kwa shughuli za kilimo.
Asante, asante tena sana.
County Administration Commander, County CC.
Na nataka nikuambie waziri kwamba tumefanya kazi kwa sababu upande huu tumefanya estimation ya households 300 ambayo damu ya Kiambere maji ikiwa nyingi inaweza tatiza households 300. Kwa upande wa Tharaka Nithi tumekadiria population ya kama 2,000. Upande wa Kitui ni kama households 350.
If there is a brilliant man in the government of William Samoei Ruto, is one Professor Kithure Kindiki. And I know, na najua hii serikali inasimama vile imesimama na inaendelea vile inaendelea vizuri juu of his contribution as a minister in this government. Na kwa hiyo mi nakubali na naamini ile mashida ambayo tuko nayo hapa ni kama Mungu ametumana. He will be able to solve our problems.
Tumeangalia mabwawa yetu ambayo yako hapa na tumeona ya kwamba ama tumeelezwa na wale ambao wanasimamia ya kwamba kuna uwezekano mvua ikirudi, kuna uwezekano mkubwa sana mabwawa yetu yatajaa maji na hiyo maji itaathiri baina ya watu wetu ambao wanaishi hapa. Kwa hivyo tumekuja hapa kwanza kabisa kuwahakikishia wananchi wa sehemu hii ya kwamba serikali imepanga mipango ya kutosha ya kuhakikisha wananchi hawatapata madhara kwa sababu ya mafuriko ya mabwawa yetu.
Kando na hayo, waziri wa barabara